Nataka tukae tuzungumze. Najua nilipokuwa utumishi niliwapigania sana, na wengi mlipanda madaraja ambao mlikuwa mmekaa miaka mingi bila kupanda madaraja. Lakini natambua inawezekana kuna baadhi yenu hamkufanikiwa kwa sababu za kasoro za baadhi ya watendaji wetu kwenye maeneo yetu. Maelekezo yangu, Katibu Mkuu, yale mapungufu yaliyojitokeza ikapelekea baadhi ya walimu kutopandishwa madaraja na stahiki zao, maelekezo yangu hayo mapungufu yarekebishwe mara moja na walimu wote walipwe stahiki zao na madaraja wapandishwe mara moja. Katika kipindi changu nikiwa kama waziri kwenye sekta hii TAMISEMI, sitegemei kusikia manunguniko, sitegemei kuona uonevu wa walimu nchi nzima. Kiongozi yoyote wa serikali ambaye yuko chini yangu, yoyote, bila kujali cheo chake, ambaye itabainika anamuonea au kumnyanyasa mtumishi, mwalimu au aliye kwenye sekta ya afya anayewajibika kwangu na watumishi wengine, kiongozi huyo maana yake hanifai kwenye eneo lake. Kwa hiyo hii itashuka chini kuanzia kwa wasaidizi wangu kushuka mpaka chini, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wengine wote. Maana yangu ni kwamba tunataka kila mmoja wetu afanye kazi kwenye eneo lake akitanguliza maslahi ya taifa letu, akitanguliza maadili ya taifa letu, akitanguliza uzalendo kwa kila mmoja wetu. Nadhani hii nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo leo ujumbe wangu kwenu ni kuwaomba, wakati huu mimi nikiwa waziri wa TAMISEMI, nendeni mkajivunie kabisa kabisa kabisa. Nitawalinda wale wote wanaofanya kazi kwa bidii, nitawalinda hasa. Niwaombe, nendeni mkafanye kazi kwa bidii. Tunatambua kazi yenu ni kazi ya kujitolea. Ninawaomba sana, mtangulizeni Mungu mbele kwa kila mnalolifanya katika maeneo yenu. Na mimi niwathibitishie, pale ambapo serikali inapaswa kufanya, tutafanya. Pale ambapo tunapaswa tuwapandishe madaraja, tutawapandisha madaraja kwa namna inavyotakiwa. Pale ambapo tunapaswa kusimamia maslahi yenu, tutasimamia maslahi yenu kwa nguvu zetu zote.
Tuna imani na Mchengerwa. Tuna imani na Mchengerwa. Mchengerwa kweli, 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 Mchengerwa. Mchengerwa kweli, maliza kweli, maliza. Kweli, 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 Mchengerwa.
Nataka niwathibitishie, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana sana walimu wote nchi nzima. Rais wetu Dr. Samia anawajali sana walimu wote nchi nzima.
Nina Samia.
Oya, oya, oya.
Samia kweli, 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 Samia. Samia malizeni, kweli, kweli, maliza, kweli, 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 Samia.
Na mimi niwathibitishie, lile la kwenu ni la kwangu, nitalibeba kama la kwangu. Na nikuagize naibu waziri kufuatilia wakurugenzi wote ambao bado hawajawapa stahiki wale walimu wanaopaswa kupewa stahiki zao za ajira za kujikimu, niletee majina yao ili nione hatua za kuchukua dhidi ya wakurugenzi hao. Natambua ziko halmashauri bado wakurugenzi hawajalipa stahiki za walimu nilizoagiza. Sasa niletee orodha ya wakurugenzi hao ambao hawajalipa stahiki kama maelekezo yangu niliyoyatoa. Tunachotaka kila mmoja wetu afanye kazi yake kwa namna ya taratibu tulizojiwekea. Niwaombe, nendeni mkachape kazi. Nendeni mkatangulize maslahi ya taifa letu mbele. Nendeni mkatangulize maadili ya taifa letu mbele. Msiruhusu hata kidogo kamwe Mkaruhusu kuvunjika kwa maadili ya taifa letu. Niwaombe sana, na mimi nawapenda sana. Nimekwisha sema na ninarudia, nitawalinda, nitalinda maslahi yenu ya walimu kote nchi nzima, ninyi kwa niaba ya walimu wengine kote nchi nzima. Sitakubali kuona vitendo vya uonevu kwa mwalimu yoyote kote nchi nzima, na yale mengine nitayasimamia, maslahi pengine na zile haki zenu mengine na maombi yenu mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyaleta ofisi ya Rais TAMISEMI. Nadhani hiyo lugha imeeleweka vizuri.